Bila kupoteza muda, ningependa kuanza na jambo moja tu, ujitambulishe. Ahazi ni nani, unafanya shughuli gani? Karibu sana brother Ahazi.
Yeah, Ahazi ni mjasiriamali ambaye of course nimekuwa nafanya shughuli kadha wa kadha hapo nyuma. Kianzia story yangu kidogo, mimi wakati nasoma, babangu ni mwalimu, of course anastaafu miaka 2 ijayo. Mama ni mkulima, tunasema wakulima ni wale watu ambao hawana kazi rasmi.
Okay.
Sasa wakati nakuwa, baba alitamani sana mimi niwe mwanasayansi. Lakini napenda sana art. Kilichokuja kutokea, akatupambania tusome sayansi, lakini sikuipenda. Nikaenda chuo, nikaenda form 4, nikasoma, nikasema hapa mambo ya kwenda chuo ya mambo ya kwenda form 5 nini, nikaenda chuo. Nilivyoenda chuo sasa, nilichukizwa na kitu kimoja. Mwalimu alikuwa anatufundisha mambo ya chuo, akana anasifia ujasiriamali, lakini anatufundisha mambo ya engineering. Mimi nimesoma mechanical engineering. Sasa baadaye nikaanza kuona, hey, hii inakuwaje sasa? Mbona mwalimu anasifia kingine alafu anafanya kingine? So kuendelea na shule, mimi nilikuwa nimechagulia mechanical engineering, kuendelea na shule, nikaamua kuachana na shule, nisoma tu mwaka mmoja. Sasa kilichonifanya nikaingia kwenye ujasiriamali, babangu kila siku alikuwa anasema babangu ni mwalimu ameajiriwa. Kwa hiyo nikachukia kabisa kuajiriwa na nikachukia kuwa mwalimu. Baba alisema utakuwa mwalimu, lakini nikasema bora niwe mwalimu lakini sio nimeajiriwa. Hivyo mambo yakaenda hivyo, kwa nilipotoka chuo nikaanza mambo ya ujasiriamali. Kumbuka nimesema chuo sikumaliza, nilisoma tu mwaka mmoja. Nikaanza mambo ya ujasiriamali, nikaingia kwenye activity tofauti. Nimefanya kilimo, nimefanya ufugaji. Yeah, nimefanya vitu vingi sana vya ujasiriamali. Yaani mimi ukiniambia ujasiriamali nilikuwa naenda.
So amazing, hongera sana.
Yeah.
So super great. Yani uliacha chuo baada ya kuona kwamba mbona ananichanganyia madesa hapa.
Yeah. Of course nilikuwa sielewi hicho ambacho anafundisha, kwa nikaamua kuachana nacho. Kwa nikaingia kwenye ujasiriamali, nishafanya shughuli nyingi kama nilivyosema, nimefanya ufugaji, nimefanya kilimo. Nakumbuka nimetoka chuo tu nikaenda kulima matikiti, mikono ikaharibika, mamangu akawa analia kila siku mwanangu, kwa hiyo ndio umeacha shule wengi, yaani mamangu alikuwa anaumia sana. Kwa nilipotoka huko na nini, nilipotoka huko mimi mwenyeji wa Iringa, huko Njombe. Baadaye nikasema wazazi mbona kama wananiletea mambo ya ajabu. Mimi nawapambana wenyewe wanasema vipi unaumia asubuhi ni shule na nini? Sasa zile stories za shule zilikuwa nyingi na nini. Nikasema sasa hapa cha msingi cha kufanya, wacha niende sehemu ambayo nikifikia kurudi nyumbani lazima nifikie mara mbili. Niwatumie pesa waendelee kula au nipande gari nirudi nikawasalimie. Kwa nikaanza kupiga hesabu nikasema niende wapi? Niende wapi? Niende Arusha, Mwanza au Dar? Sasa Dar nikawa nimesoma shule. Nikasema baba Mwanza au Arusha? Sasa naingiaje Arusha? Simjui mtu yoyote. Naingiaje Mwanza? Simjui mtu yoyote. Kilichokuja kutokea sasa nilikuwa rafiki yangu mmoja nimesoma naye O level. Akawa yuko Dodoma. Nikamwambia hiyo njia si ya kuelekea Arusha. Akasema sasa hapo nakwaje? Nikamwambia bwana sikiliza, mimi nipokee tu hapo. Ukinipokea tu hapo mambo fresh. Sasa utafanya kazi gani? Nikamwambia yoyote ndugu yangu. Dodoma nikaingia. Nilipoingia Dodoma hapo nimekaa nikawa natembeza mboga mtaani. Yaani na tunaagiza mboga Iringa, zinakuja kwenye mifuko tunapita nazo mtaani. Rafiki yangu anauza duka. Sasa kuuza duka nikamwambia wewe unaacha hela. Wewe unasubiri watu waje kuletea pesa. Twende tukafuate mtaani. Tutatembeza mboga. Niambia sio tunatembeza mboga tunapeleka mtaani, watu hawataki kuja. Jamaa akasema hii sijui inakuwaje. Nikachukua mimi nikaanza kuenda kupeleka, nikamwambia chikishia nipate 10,000, 20,000. Jamaa baadaye akaingia. Tukawa tunatembeza mboga mtaani. Sasa nimekujaje Arusha?
Wow, amazing.
Nimekujaje Arusha na nimekujaje houseboy? Maana ndio story watu watakusikia. Wakati niko natembeza mboga mtaani, kuna jamaa mmoja anaitwa George. Akasema, mwanangu unatembeza mboga mtaani. Nikamwambia huyo George, sikiliza, njoo jioni uone mboga za majani zinazotufanya tuishi hapa Dodoma. Jamaa akaja. Alivyokuja akaona tuna jinsi ambavyo tunapata.
Brother Has, mara moja, your story is super interesting. So natamani pia hawa watu wanatuangalia wasikose chochote. So hapa nataka kutuambia story ya kwamba ilikuwaje umekuwa houseboy, because watu wanaweza wakadhani walitunga. Sasa nadhani this is the time of kuambia kwamba really niliwahi kuwa houseboy, okay?
Yeah, of course.
Na this is the really story. So na wakati naenda kusoma comment yenu, brother Has, endelea. So what happened? Ikawa George amekucheka na kucheka unauza mboga, eh? Kikatokea kitu gani?
Okay, kisha tukia sasa George akaja kuona zile jinsi tunapangilia mambo ya pesa ambayo tunapata kwenye mboga, 3,000, 4,000, 5,000. Tukawa tuna daftari moja. Of course mimi nimeoa, nina mke na watoto wawili. Sasa story ya mke wangu hapo nimeikatisha maana ni ndefu. Kwa hiyo mke wangu alikuwa nikiuza mboga 3,000, 5,000 ninampatia pesa, kwa sababu tulikubaliana mambo mawili kwamba kama tutatumia pesa vibaya tukakaa Dodoma miezi mitatu hatutaondoka, na sisi ndoto yetu kwa kwenda Arusha. Kwa nikaa nikipata pesa yote namtia. Kwa hiyo tukawa na kitabu ambacho tuna save kwamba tukipata pesa hii hapa ya chakula, hii ya nini, hii ya na vitu vya namna hiyo. So George alivyokuja tukamwelezea, bwana, check mboga zinavyotufanya tuishi hapa Dodoma. Akaangaa. Akasema hii I say mimi kumbe ni mjinga, mimi huwa napeleka ubuyu Arusha. Tukasema umesemaje wewe? Unapeleka wapi? Akasema Arusha. Tukamwambia sikiliza. Sikiliza George, sisi tuko hapa Dodoma kwa sababu tumeshindwa kwenda Arusha kwa sababu hatukujui. Sasa sikiliza, tutaenda wote Arusha. George akasema jamani, tunaendaje wote Arusha? Mimi sina kule mwenyewe nafikia tunaenda kuuza ubuyu. Nikamwambia George, tunaenda wote Arusha. George sasa ile vibe tuliyokuwa nayo akaja akasema haina shida, sasa sijui mtakaa wapi? Maanake gari la ubuyu tutakaa kwenye ubuyu na nini. Nikamwambia tutakaa kwenye ubuyu huko mpaka tuingie Arusha. Akasema Arusha sina ndugu jamani, sasa mtaingiaje Arusha? Tukaambia sikiza George, wewe tufikishe Arusha. Tuoneshe tu kwamba hapa ni Arusha. Ukishatuonesha hapa ni Arusha, sisi tuache. Mambo mengine tutajua sisi wenyewe. Of course tukatoka na George nani kutoka Dodoma kuja Arusha. Lakini changamoto ilitokea, hatukuweza kupanda ile basi, ile gari ambalo la ubuyu alikuwa nalo, kwa sababu issue ilikuja kutokea, bosi wake mmoja akabadilisha mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea tukairisha ile safari. Lakini tukasema George, sisi tunataka kuingia Arusha. George akatangulia kaja Arusha, sisi tukabaki Dodoma. Tukabaki Dodoma tukaendelea na mboga zetu kama kawaida. Alipokuja Dodoma Arusha sasa, akakutana na mchungaji mmoja ana kanisa lake, akawa anazungumzia tukipata jamaa wajasiriamali wakatusaidia kanisa letu likakuwa na nini. George akasema kuna jamaa anaitwa Ahazi nimwacha Dodoma. Huyu jamaa ukimpata, jamaa anapambana huko Dodoma atakusaidia. Siku moja niko zangu na mboga mtaani, mchungaji akanipigia simu, "Halo, Bwana Yesu asifiwe." Nikamwambia amina. Sasa nimesikia wewe ni mjasiriamali. Nikamwambia ndio. Tuna maombi ya kufunga na kuomba hapa, tukimaliza mfungo tutawalika uje Arusha utusaidie kufanya seminar. Nikamwambia sawa mchungaji, haina shida. Niko zangu na mboga nimechoka hapo na mfuko. Nikaenda mbele hivi kidogo, nikasema hapana. Hii mambo ya kusubia mfungo kupigiwa simu hapana. Nikachukua simu. Halo mchungaji, samahani. Sasa umesema nasubiria kufunga na kuomba. Sikiliza, mimi nipokee tu hapo Arusha. Yaani wewe nipokee tu. Mimi nisipajui Arusha. Ukinipokea tu haina shida. Siji kufanya sena, nakuja tu ili. Mchungaji akanipokea. Nikapanda basi nikaja. Nilipokuja Arusha, nikamwambia mchungaji. Of course nikamsimulia story ya kuku. Mimi kuna project nilikuwa nafuga kuku. Of course nilianza na kuku 8. Baada ya miezi kama 6 nikawa na kuku zaidi ya 500 kijijini. Sasa nikawa nampa ile story jinsi gani nilianza na kuku 8, wakaongezeka wakaongezeka wakaongezeka. Sasa mimi nipokea saa 1 Arusha. Imefika saa kitu kwenye saa ngapi? Kwenye saa 4 usiku bado nasimulia story. Akasema hii bado nisimulia, nikamwambia haijaisha. Akasema basi kuanzia kesho. Kesho uanze wa mama wanakuja kanisani. Maombi yakawa yamejibiwa rafiki yangu. Sasa nimeshafundisha semina, natakiwa kurudi Dodoma.
Wow.
Nikamwambia mchungaji mimi sitoki. Mimi nabaki hapa hapa Arusha. Dodoma na mke tu, labda niende nikachukue mke nije naye Arusha. Sasa utafanya kazi gani hapa? Nikamwambia mimi nafanya kazi yoyote. Hasa kwenye kufanya kazi yoyote hapo ndio kwa muziki. Huyu ni mtaalamu, ametoka Dodoma, ametufundisha. Anafanyaje kazi yoyote? Kwa hiyo kulikuwa kuna ugomvi kati ya mimi kusema yoyote na mchungaji kunitafutia kazi yoyote. Tukapita kwenye mashule, mataasisi mbalimbali. Kwa sababu aliniuliza umesomea nini? Nikamwambia nimesoma mechanical engineering yenyewe sikumaliza. Sasa akanipita kwenye mashule, kwenye nini, kwenye kila maeneo ambayo yanataka vyeti. Baadaye nikamwambia mchungaji usinipeleke huko. Mimi naweza nikafanya kazi yoyote. Kwanza Dodoma mimi nilikuwa nauza mboga za majani. Akasema wazi. Kwa hiyo tukagombana. Tulivyogombana akasema anyway, wacha twende kwa jamaa mmoja hivi huko kule nani, huko Arusha kuna sehemu inaitwa Dampo. Maeneo karibia na Dampo. Kuna jamaa mmoja hivi namfahamu anafuga fuga na mashamba na nini. Tukamsalimie. Nilipofika nikakuta jamaa na kuku na mbuzi na mkua meza. Samahani maana tuko watu tofauti, mkua meza nafikiri mtu kama amenielewa. Anafuga na nini.
Yeah.
Hey, tulipofika pale mimi nikaona kazi, nikaongea na yule mzee pale, nikamwambia mzee, nilichogundua hapo wewe unakosa kitu kimoja tu, unakosa msimamizi ambaye anaweza akasimamia hizi bidhaa zako, hizi mbuzi, kondoo, mashamba na nini. Akasema okay, kwa hiyo unamaanisha nini? Nikamwambia mimi nimeacha Dodoma mke, mimi sina mtoto. Kama utanipokea hapa ukaona nipa chakula, unanifanya niishi hapa Arusha, niko tayari kufanya kazi siku na mchana, nikusaidie hapa. Ndio jinsi nilivyoingia Arusha kama houseboy mwaka 2015, sio mbali.
Woo!
Kwa hiyo nikawa nimekaa hapo.
Safari ya mafanikio sio nyepesi.
Nikaa nimekaa hapo miezi 6, silipwi mshahara, nalipwa nyanya, vitunguu na hoho. Yaani ikifika Ijumaa kuna huko Arusha kuna minada. Tunaenda kwenye minada, si kwenye masoko, ananunulia vitunguu, hoho, mabiringaja, nampelekea mke. Na afanya kazi hapo, nalisha hiyo mifugo. Alikuwa na mkuu wa meza kama 300 400. Jamani nikisema mkuu wa meza, sijui kama kocha wote wasaidia kwa tafsiria. Kama 400. Ukianza kufanya kazi asubuhi mpaka saa 6 unachanganya chakula. Na kuna saa chakula hakipo, unatakiwa uende, kuna nimekwambia ni maeneo ya dampo. Unaenda dampo kufuata chakula na mkokoteni.
Yeah, so wow. So yani kwa kweli ina inspire sana hususan yani safari ya mafanikio yako kweli haikuwa rahisi. Na kweli nadhani sasa lile jibu la mtu alikuwa houseboy analipwa vitunguu, nyanya kwa ajili ya kumpelekea mkewe akapike, sio kazi ndogo. So hii inatupa picha kwamba mambo yanawezekana guys. So okay, so tutaenda kwenye upande wa safari yako.
Okay.
So ulikutanaje na Online Profits na katika kukutana kwako ilikuwa katika harakati zipi?
Okay, sawa.
Yeah.
Ya, kama nilivyosema nishafanya shughuli nyingi sana za ujasiriamali, nimeshafanya kilimo, nimefanya ufugaji. Sasa nilivyokuwa Arusha nikawa nimewekeza nguvu kubwa kwenye mambo ya ufugaji.
Project ambayo niko nayo ilikuwa Kuku Uchumi, of course bado ipo. Sasa huwezi kuamini, nilianza kidogo, nilianza kidogo, baadaye ikakua mpaka nikaanzisha taasisi kubwa tu kabisa ambayo of course ni taasisi ambayo ya tunaita open school, taasisi ya kuwasaidia watu kupata hiyo miradi na wakaweza kujitegemea. Kipindi cha corona ikaja ikatokea issue. Nafikiri kipindi cha corona mambo yalikuwa yameyumba sana kwenye issue ya taasisi na nini na vitu vya namna hiyo. Sasa mimi nilikuwa natumia njia nyingi kupata watu. Njia nyingi kupata watu, natumia redio, nimekuwa nikitumia, kuna baadhi ya television pia nimekuwa nikifanya vipindi, nimekuwa nikienda mtaani kutafuta watu, nimekuwa naweza kutengeneza timu, nikawaandaa kisaikolojia, tukaenda mtaani tukaalika watu, tukaalika watu na nikapata wanafunzi. Sasa baada ya corona kutokea, mambo yakawa yameyumba kidogo. Pesa of course kuendesha kwenye maredio ikawa imeyumba. Kuna jamaa mmoja akanipa idea, kwa nini nisifanye nisio na nani natangaza matangazo mtandaoni. Kuna baadhi ya viprogram vile vitatu nikawa nimevinunua kwa baadhi ya watu. Nasema viprogram baada ya kuwa nimejoin kwenye Open nikaona kitu kama tofauti kidogo. Nimenunua namna ya kuboost matangazo na nini na nini hivyo. Kwani kana lani matangazo kwa design hiyo. Sasa ikafika wakati vitu haviendi. Unatumia pesa nyingi lakini hupati matokeo. Sasa inakuwa vipi? Mbaya zaidi kilichokuja kutokea nikaa nimefungiwa account. Nikaa nimefungiwa account ya kwangu. Sasa nikasema hii inakuwaje hii? Sasa nikaanza kutafuta expert, watu gani ambao wanaweza kanisaidia kuweza kufungua account. Sasa Open nimekutana nao vipi? Nilikuwa naingia mtandaoni naandika tu mtandao. Nikiandika mtandao watakao kuja na wapigia simu. Nakumbuka walikuja kama watu wanne watano, nikaanza kuwapigia simu. Kuna jamaa mmoja akanitumia orodha ya gharama zake, sikuweza nikasema hii kitu gani? Tena mtu mwingine tena watatu ikatokea sasa nani? Hii ya Dr. Saidi, Online Profit. Kumbuka nimeandika online. Ilivyotokea nikachukua namba ya simu, nikapiga, akapokea Madam Guy. Akasema sisi hatufungui mambo ya account, ila tunamfundisha mtu yeye kufanya mwenyewe. Nikasema mbona kama ina make sense hii? Mama kama kukufungulia account, maana aliniambia kwamba tukikufungulia account ikifungiwa tena utakuwa unafunguliwa kila siku. Nikasema sijaelewa. Anyway, tukashia hivyo tukaendelea. Baadaye kama amenitumia nafikiri ile video ya
Okay. So ilikuwa lini hiyo? Kama unakumbuka vizuri, the moment unapata changamoto ya kufungua account, sasa umeshaingia mtandao, umetafuta wa kwanza, pili, ilikuwa, do you remember ilikuwa ni mwaka gani na mwezi gani?
ni nani, nafikiri kwa kama sijakosea ni June, kwa sababu sikuchukua muda mrefu mimi kujoin. Ilikuwa June nafikiri 2022.
June mwaka jana, mwaka huu, mwaka juzi?
2022.
Okay, 2022. Okay, sawa.
Yeah, 2022. So akanitumia video ya ile ya Expert Business, nikaisikiliza, nikaifuatilia. Kingine kilichokuja kutokea sasa, wakati nafuatilia nikakutana na Deogratias. Deogratias ni mwanafunzi wangu kwenye program ya Kuku Uchumi. Sasa nikasema huyu Deogratias vipi? Tena mwanafunzi wangu wa mke sio ya pili, sio ya tatu. Ikanifanya nikawa tension kufuatilia.
So, okay, wait kwanza. Umesema umepigia simu wa kwanza, wa pili, ulikuwa katika hali ya stress kwamba sasa hapa nafanyaje kufungua account. Then unakutana na Madam Ali anakufahamisha kwamba wakikufungulia baadaye utakuja ukifungwa utarudia tena kufunguliwa. Then unaambiwa nafasi kubwa unaweza ukafungua mwenyewe. Moyoni mwako umeshapata nafasi ya kupata kujua kwamba naweza kumbe nikajifunza nikafungua mwenyewe. Moyoni mwako ulijisikiaje ile baada ya kuona kumbe suluhisho la tatizo kumbe naweza nikatatua mwenyewe pasipokuwa nahangaika tena kulipa watu? Ulijisikiaje ndani?
Of course nilijisikia vizuri na ilikuwa vizuri mno kwa sababu nakumbuka hawa watu wawili waliokuwa wamenitumia quotation zao ilikuwa kwamba wananifungulia wao. Sasa nilivyosikia kwamba kuna mafunzo mimi mwenyewe nitafungua, nilifurahi sana kwa sababu nilijua tu kabisa kwamba kwanza nahitaji kujua hivi vitu vya mtandaoni. Nilitumia hela nyingi sana kwenye kukuza wazo wangu wa kuku kwenye maredio, a lot of money. Nakumbuka mara ya mwisho nilitumia zaidi ya milioni 5 na ikawa inaelekea kwenye corona na nilikuwa nimelipa matangazo ya hela nyingi sana. Sasa niliumia. Kwa hiyo wakati nakuja kwenye napata idea kwamba naweza nikafungua mwenyewe, ilikuwa very interesting. Yaani furahi mno. Yeah.
Okay, that's very good. It's super amazing. Okay, so umesema umepata excitement, umejua kumbe naweza nikafungua mwenyewe. Unafika, unatumiwa video, unaangalia, umekuja kukutana na mwanafunzi wako, umesema Deogratias alikuwa mwanafunzi wako kwenye Kuku Uchumi. And what happened? Uliona kitu gani kwa Deogratias ambacho kikakuinspire ukasema, hapa lazima nichukue hatua?
Deogratias alikuwa mwanafunzi wangu wa Kuku Uchumi, lakini pia alinunua vitabu vyangu vyote. Mimi naandika vitabu pia vya mambo ya ujasiriamali. Niandika vitabu zaidi ya 15. Alikuwa amenunua vyote. Tushamtembelea kwake zaidi ya mara tatu na timu yangu ya Kuku Uchumi. Sasa kilichokuja kunishtua, nilikuwa nafahamu status yake ya maisha kwa sababu alivyo changamoto ya corona na nini, na hapo tulikuwa naelewa mambo yalivyokuwa. Na nishatembelea kwake zaidi ya mara tatu mara nne nyumbani kwake kwa ajili ya kumshauri mambo ya ujasiriamali. Kuja kusikia story yake ndio pesa nyingi anatengeneza hivyo. Nikasema hii imekuwaje? Hii ni ya kweli au ni, kumbuka ni mtandaoni. Sasa Deogratias namfahamu. Mwanafunzi wangu anatengeneza milioni 20 kwa mwezi. Hii vipi? Ilikuwa kitu ambacho ilinifanya nikaongeza tension ya kufuatilia kujua hichi ni kitu gani. Yeah, yani kwa excited, lakini ilinifanya kujua ni kitu gani hichi.
Wow. Okay, so Madam Hali amekutumia video na ikakuchukua siku ngapi kukaa mpaka kuanza tena kufuatilia mpaka kukutana na Deogratias na mpaka kunaamua kuchukua hatua? Umeona ulivyoona tu ukatuamini moja kwa moja hapo hapo ama kidogo ukapata na kadoubt kidogo?
Hapana, sikuamini. Sikuamini kwa sababu nilivyoona ile video, nimesikiliza, nimefuatilia, nikapigiwa simu nafikiri. Nikapigiwa simu na Omar. Tukaongea, tukazungumza. Akasema umekuwa qualified kuchaguliwa na nini? Akasema okay sawa. Tukazungumza, mwishoni akasema unatakiwa ulipie pesa. Kumbuka sikuwa kwenye moment nzuri, sikuwa na pesa kwa kweli. Akasema sasa unalipa lini? Ni kama nililopoka, nikamwambia baada ya siku 3 nitakutumia pesa. Baada ya siku 3 akanipigia tena simu. Alivyonipigia tena nikasema hii mbona yuko serious huyu? Mambo ya mtandaoni watu wanapigiwa pigiwa simu hivi. Nikamwazima jamaa akanipa 110,000. Nikamwambia sikiliza, hii ndio pesa nimepata, nikamtumia. Akasema sasa utamalizia lini? Nikamwambia sijajua, lakini baada ya wiki hivi. Sasa kilichotokea, ile wakati nasubiria nikaa nimeunganishwa, nafikiri kuna masomo nikaa natumiwa yale masomo ya awali yale. Nikasema hivi, kama hii kitu inafanya kazi, hii pesa nitaipata kupitia haya mafunzo ya awali. Podcast nikaa natumiwa na nini. Kilichotokea, kuna baadhi ya mafunzo nikayachukua, nikaanza kuya introduce kwenye hiyo idea yangu ya kuku. Nikapata kama watu watatu wakalipa. Nikasema mbona hii mbona kama iko sawa hii.
Wow. Okay, so umepigiwa simu.
Siku amenipigia simu.
Okay, so labda nifahamu, ilikuwa ni baada ushaona shuhuda ya Deogratias ndio ukaamini ama ni kabla hujaona shuhuda ya Deogratias? Hapo hapo kuna
Kumbuka nilivyotumia ile video nikaanza kuona zile shuhuda za Deogratias, nikaingia Instagram naangalia na nini.
okay.
Kwa ile ilinifanya tu yeah, kwa nikaja nikalipa baada ya kama siku chache hiyo 110,000.
So baada ya kupitia video.
Sasa nilivyolipa 110,000 siku maana nimuuliza nitaingizwa kwenye masomo kabisa? Akasema hapana, ukimaliza kuna masomo ya awali utapewa. Yale masomo ya awali ndio nikaanza kupambana nayo sasa kupitia kusoma na nini. Kwa nikapata pesa kupitia yale masomo, kwa sababu kumbuka nilikuwa na idea ambayo nilikuwa na struggle nayo kuipambania. Sasa nachukua zile information na apply. Nachukua zile information hapa. Baadaye nikapata pesa ya kulipia kabisa. Nikasema kitu ndio inafanya kazi.
Wow. Okay, so mafunzo ya awali ni miongoni mwa podcast, sio?
Yeah, podcast nikatumia, ilikuwa podcast pamoja na email, kuna email zikawa zinakuja tena mara kwa mara.
Ama ulipata? Okay, perfect. So guys, nadhani mnaweza mkaona kwamba haya mafunzo tu, hata vitu vya bure tunavyovitoa does not mean they are shit. Yaani sio vya bure vya takataka, ni kwamba vinaweza vikabadilisha maisha yako sehemu kubwa. Changamoto ni moja tu, kama ukichukua hatua utapata mabadiliko, usipochukua hatua you'll never get a change. Na ndio maana sometimes we really recommend, ukiona uwezi ukafanya peke yako, unakaribishwa tukushike mkono ili tukusaidie kukufanya ufanye. So I believe tupo sambamba hapa. So Brother Has amesema umetumia mafunzo ya bure tu ambayo ilikuwa kama ni karanga unaonjeshwa na wewe ukaona hizi karanga ngoja nijaribu kuzitumia, kweli zina ladha ama ni mchongo mchongo tu hapa mtandaoni.
Yeah.
What happened sasa? Umeweza kupata pesa ukaweza kuingia. So ilikuwa mwezi gani kama unakumbuka vizuri?
Yeah, tarehe 22 Julai mimi ndio nimejoin.
Wakati umeshapata pesa yote na kujiunga, lini exactly ulipata rasmi mafunzo ya program?
Yeah. Tarehe 22 Julai 2022.
Okay, 20, okay. Wow, hongera. So ilikuwa tarehe 22 Julai, kwa hiyo ilichukua kama mwezi mmoja mara kwanza.
Yeah, 2022.
Perfect, sawa. Okay, so kwa kawaida people are excited, yani nimeshaanza kuona nimetumia mafunzo, nimepata excitement, nimetafuta pesa, nimelipia. Haya, sasa vipi ulivyoingia kwenye program mambo yakalipuka ama ilikuwaje? So labda tuambie pia na hapo nini kilitokea?
Yeah, nikajoin kwenye program, nikaanza kufuatilia video zile course zote kabisa. Nina daftari kubwa kubwa mno ambalo niliandika kila kipengele kwenye ile program. Na nakumbuka pia nimefuatilia sana video YouTube zile ambazo zina shuhuda za watu tofauti tofauti. Yaani jinsi ambavyo nilikuwa nafuatilia ndio nilikuwa nakuwa confused zaidi. Yaani sielewi kitu. Yaani sasa hii kitu gani? Ni kama unaelewa unavyo nani, unavyokuwa unafuatilia, lakini ukishamaliza tu yani uelewe kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo mwezi Julai nikasoma masomo yote, nipo kwenye grupu. Mwezi August ikaenda September. Nakumbuka kuna miezi kama miwili yani sipendi hata kufungua hiyo group. Niko kwenye group lakini sipendi kufungua group kabisa kwa sababu yani sielewi kitu. Sasa hii kitu gani tena nimejiunga? Ilipofika Oktoba kuna vitu ambavyo nilikuwa yani nimekuwa na activities zangu zingine. Kumbuka kilichonifanya kuingia mimi kukutana na Hope haikuwa kujifunza haya mambo ya biashara. Mimi nilikuwa na biashara yangu tayari ya kuku. Sasa naanza kuambia sijui kutengeneza biashara, sijui ni nini. Masomo ni mazuri lakini kwangu naona yanani confuse. Sasa ilipofika Oktoba nikasema hizi pesa zangu si bwana ningeenda kula kuku tu. Kwa nini nilitoa? Nika set time, nikasema wacha kila siku niwe nafuatilia kama dakika 20 tu. Yaani napita pita nione ni kitu gani niliwahi kulipia huo mwezi wa 10. Nakumbuka coach Andrew ndio yani akawa ndo anatusaidia sasa. Vipi, umefikia wapi, umekoma wapi?
Sasa hii kitu gani tena? Sasa zile mara kwa mara messages zinakuja, nikasema hii shughuli. Hasa mwezi wa 10 nikasema ngoja kwanza, hebu niwasikilize sasa wananiambia nini. Nishapitia masomo yote, nimeandika kila kitu. Kumbuka nimesema unapofuatilia masomo unaelewa, lakini nikishaacha nishasahau. Kwa hiyo fika mwezi wa 10 nikaanza sasa kusema ngoja nifuatilie. Nikapata idea. Nikasema ni develop idea yangu ya kuku kwa mfumo huu ambao unaniambia. Nikamwambia nitajuaje kama hii kitu inafanya kazi? Na nataka nitafute kitu kipya.
Okay, so umeweza kusema okay, ngoja sasa niyafanyie kazi. Yaani ulikuwa haukuwa focused kwa miezi kama mitatu, then ukasema sasa ngoja nifanyie kazi. Lakini ukasema nisitest kwenye idea yangu ya kuku kwanza, sije nikaharibu mambo, siku hata kitu kingine kifanyi kazi. Ngoja nikafanyie kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ulikuwa umesoma kitu lakini bado hukiamini.
Yeah. Kumbuka, sijui kama unanielewa. Yaani kwamba issue mimi sikufuata biashara. Mimi biashara ninayo na nina experience ya muda mrefu. Sasa hii mambo ya tena kuniambia biashara, mimi nataka wanifungulie account.
Yeah.
Alafu sasa changamoto nyingine, account yenyewe haiwezi kufanikiwa kufunguliwa. Yaani kipindi ambapo niko hiyo kipindi cha hiyo miezi. Kumbuka niko maana nasema biashara. Maana sijui kuna account. Maana tena nikienda kwenye account naambia umefikia kipengele namba ngapi? Yaani nikaona ndio ma stress kibao tena. Kwa hiyo sasa ilipofika mwezi wa 10, ile sasa pressure ya Andrew na nini, tafuta wazo la biashara.
Okay, so
Anyway, kwa sababu sasa nikaa nimejipanga kwamba sasa wacha nianze kufuatilia. Ndio hapo sasa nikaambiwa tafuta wazo la biashara na nini. Nikasema kuliko ni test mambo ya kuku. Sasa kaniuliza wewe una experience gani? Sijui, nikamwambia mambo ya kuku. Basi tu test, nikarekodi kabisa video. Nikafuta, nikamwambia mambo ya kuku mimi sitaki kuingiza kwenye mambo ya jamaa. Akaniambia test, tafuta mawazo mawili.
okay.
Akaniambia tafuta mawazo mawili. Nakumbuka tangazo la kwanza kabisa ambalo nilitesti wazo lilikuwa mambo ya tezi dume. Mambo ya tezi dume nikatesti hapo, nikatengeneza tangazo langu la kwanza ile kama kawaida kutest idea, nikarusha mtandaoni. Sasa hapo kilichokuwa kimetokea, kumbuka nimesema akaunti zilikuwa zimefungwa lakini zikawa zimefunguliwa. Baadaye sasa wakati nimeanza sasa kuwa karibu nimerudi, nikapata ule msaada sasa wa kufunguliwa akaunti kupitia ile coaching ya Mr. Andrew. Nakumbuka Medi wakati ule ndio alikuwa anafungua hizo akaunti na nini, akawa karibu kiasi tukaweza tukazifungua. Hapo ndio nikapata sasa excitement kwamba nilichokifuata naona kama kimefanikiwa. Sasa wacha niwasikilize na mambo mengine. Kwa nikatest sasa hiyo nani idea ya tezi dume. Of course nikapata watu, nikaanza kuwapigia simu, hakika na uzito. Kilichokuja kuchanganya kabisa nikachukia hiyo idea ya tezi dume. Wale watu wangu wa kuku, kumbuka namba ndio hiyo hiyo ya simu sikubadilisha. Wakaanza kusema Azi ameingia sijui mambo ya tezi dume sijui ma vitu gani huko. Kwa wakawa wanaanza kusema mambo, nikawa frustrated tena. Nikasema sasa naacha kila kitu. Mwezi wa 10 wewe sikufanya vizuri tena, ikafika mwezi wa 11. Sasa ndio anazidi kunipressure, vipi umefikia wapi? Nikamwambia mimi mambo ya tezi dume naacha. Vipi sasa? Natafuta idea nyingine. Hii naona imeniletea shida. Nikaanza sasa kutafuta kwamba ni kitu gani ambacho naweza nikafanya at least kikaendana na mambo yangu yale mwanzoni ya kuku. Nikakumbuka kwenye mambo yangu ya kuku nikifundisha, nikamwambia kuna kilimo, mambo ya mbolea za kuku na nini na nini. Kwa ndio nikapata sasa idea ya mambo ya mboga mboga. Hiyo at least sasa hata nikiwa nafanya nikanajisikia amani, hata wale watu wangu wa mwanzoni pia ambao walikuwa wanajua kuhusu kuku wakaona jamaa basi na wale kuku bado yuko nao. Basi kuanzia hapo sasa ndio nikapata idea sasa ya kudili nayo. At the time ilikuwa mambo ya spinach na nini, then nikaendelea.
Wow, hongera. Wow, amazing. So haikuwa kazi rahisi kupata idea ya Spinach Pesa. Yaani mchakato ulikuwa mrefu, umepambana kuku kwa haya mambo mimi kilicholeta kufunguliwa account, mambo ya biashara hapana.
Yeah.
Sasa ngoja nijaribu kwenye kitu kingine kwa sababu ya pressure ya Coach Andrew ili ufanye kazi.
Yeah.
Then ukaona tezi dume, watu wako waliokuwa wananunua kuku na nini, madarasa ya kuku, akaanza bana kupigia pigia kelele, ukaona bana mimi mwenyewe siyataki. Ukaona ususe na ukaona okay, ngoja nirudi sasa, ukasema let me get back, ukasema ngoja nipate idea ya spinach, I mean mboga mboga. Okay, so ukaanza kusema wakati wa kufanya unaona
Tena hapo kwenye tezi dume, ngoja labda kuna kitu watu wanajifunza. Okay, pressure ya kwanza ilikuwa ni ya watu wangu around, walikuwa wananizunguka. Wakiona status, wakiona mambo ya Smazi, mbona siku hizi anafanya mambo gani? At the time pia tukumbuke, kuna kitu sijazungumzia sana mambo ya kuku uchumi. Ilikuwa ni idea ambayo ilishuti sana. Kwa hiyo maana tayari nilikuwa na influence kubwa kwenye hiyo eneo. Kwa nikajikuta ile influence ni kama napoteza moja kwa moja. Sasa haina relation. Sasa hicho ni cha kwanza. Cha pili ilikuwa napata shida hata yani hiyo tezi dume. Yani nikiwa naongea na mgonjwa, nakumbuka nishafanyaga sale hata mbili tezi dume, product na nini. Yani naumia, mtu ananielezea naumia, nikasema hapa nitatoboa kweli hapa. Kwa hiyo nikajikuta total hiyo kitu mistake. Nikajikuta kabisa hiyo kitu sifanyi. Kwa sababu nikakumbuka wakati tunajifunza kuhusu mambo ya jinsi ya kupata idea ya biashara. Angalia kitu unachokipenda au talent, uzoefu ulionao, labda taaluma ulionayo, vitu vya namna hiyo. Sasa nikajikuta taaluma, mimi wapi na wapi na mambo ya afya. Taaluma yenyewe mechanical engineer. Uzoefu sina. Haya, kupenda ndio hiyo yenyewe, mtu akianza kunielezea mimi naumia. Nikasema hapa hamna kitu hapa.
Hata kama nimefanya hii sale mbili na kitu.
Okay, so uligundua unaweza ukafanya kitu lakini ikakuwa hakipo ndani ya moyo wako, ukagundua ni kitu kizito.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Kwa it's not kuangalia pesa, ni kitu kuangalia ndani ya moyo wako.
Yeah.
Na and this thing ambacho watu wengi tuna recommend sana, yani ukitaka kupata idea nzuri ya biashara, angalia kitu gani unapenda, kwa sababu kitu unachokipenda utakifanya vizuri na yani one of the thing jamani guys, niwaambieni kwamba brother Hazi moja miongoni mwa wanafunzi wenye vibe. Nadhani wanafunzi wa Mastermind wananielewa nikisema hivi, hata wanafunzi wa Online Profit University nadhani wananielewa. Leo tu tumekiamsha pale kwenye group, nadhani mmeona mabubujiko ya akishare nyumba na nini, all the stuffs ambavyo tutaenda kuzielekea huko mbele tuziongelee. So labda tuweze kwenda kwa haraka haraka kidogo. So umefanikiwa kupata idea ya cook ya spinach pesa. Sasa umeanza mimi ya spinach, I mean mboga mboga, then umeanza kuipromote. So labda tufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Umepata ile idea na umeanza kuifanyia kazi. Ilikuwa ni mwezi wa 11 sasa, sio? Wa 11.
Mwezi wa 11, yeah.
Okay, perfect. So ukaanza mchakato wa idea mpya ambao wasema this inakupa amani ya moyo na those kind of stuffs. Then biashara ikaanzaje kwenda kuanzia huo mwezi wa 11?
Yeah, mwezi wa 11 nikapata hiyo idea, nikapromote, nikatesti soko, nikapiga piga simu watu, nikaona vibe vibe kidogo. Ilipofika mwezi wa 12 ni kama sikufanya chochote tena. Yaani nini kilitokea, mimi sikumpagi tena. Lakini sikufanya kitu cha maana, nika slow down. Sasa kilichokuja kutokea, ikafanyika live ile ya dokta ya mwezi wa kwanza kusema mipango ya mwakani na nini na vitu vya namna hiyo. Nikahudhuria ile live. Nikasema ile vibe la mwakani na mimi lazima niende nalo hili. Kwa hiyo mwezi wa 12 sikufanya chochote. Mwezi wa 11 nimetest idea, nimepambana pambana hapo, lakini mwezi wa 12 sikufanya. Hapa mwisho nilikuwa natumia message kwamba kuna hivi na hivi na hivi, kutakuwa kuna live, nikahudhuria. Nakumbuka hapo nilikuwa nimefanyaga seli kama mbili tu za 79,000 kwa sababu hiyo idea yangu ya mwanzo nilikuwa nauza 79,000. Sasa ile live doctor akawa anasema kila mtu aseme mwakani anataka atengeneze shilingi ngapi na nini na nini na nini. Ah, mimi nikaandika tu pale nataka kutengeneza angalau milioni 3 kwa mwezi. Akaniuliza, umeshapata idea ya biashara? Nikamwambia ndio. Umefanya seli ngapi? Mbili. Unauza shilingi ngapi? 79,000. Akasema it is possible. It is possible. Nikasema yani alinitia moyo mno. Alisema hey, kwa hiyo mimi naweza nikatengeneza milioni 3. Hey, sasa akasema hey, akasema yeah, it is possible. Aliuliza maswali, nimesikia hapo unasema unataka kutengeneza milioni 3. Nikamwambia yeah. Eh, unafanya idea gani? Nikamwambia mambo ya spinach. Umeuza ngapi? Mbili. Seli ngapi? Mbili. Shilingi ngapi? 79,000. Yeah, it is possible. Nikasema mwakani mimi nitaanza kutengeneza milioni 3 kweli jamani. Ah! Kwa hiyo ndio hivyo. Ile nani ni kama ikarudisha tena morali ile live ambayo ilikufanyika mwezi wa kwanza. Of course mipango na nini tutakuwa na hiki. Nikamwambia eh, aisemi siachii. Kwa mwezi wa kwanza sasa nimeingia na vibe ile tarehe sio tarehe 30, sio 31. Imefika tarehe 2, tarehe 3, mkimbizano wa ada watoto na nini. Kumbuka hapo sina pesa, mambo hayajaenda sawa. Kuna kitu nilifanya sawa mwezi wa kwanza? Ah, hakuna. Mwezi wa kwanza hamna kitu nilifanya.
Bila.
Mwezi wa pili nikaanza kupambana pambana hapo. Si nilipata shilingi ngapi? Of course nilikuwa dokumenti, kitu ambacho nilikinote vizuri kwenye nani, nikawa na rekodi zile financial tracker na nini, nilikuwa na rekodi. Kwa hiyo kama sijafanya kitu naona kabisa hamna kumbukumbu zote nimeweka. Kwa sasa na check data hapa. Kwa Januari sikulani hadi yote. Nimeingia na vibe lakini sikulani chochote. Mwezi Februari nikaingia na ka vibe kidogo.
Okay. Wait, wait a bit kidogo hapo. Labda tufafanulie kidogo spinach pesa ni kitu gani?
Okay, mimi nawasaidia watu ambao wana maeneo madogo kuanzisha bustani zenye faida. Before kabla ambapo nilikuwa nimeanza na idea yangu ilikuwa inaitwa Spinach Pesa. Nilikuwa nasaidia watu wanaoishi maeneo madogo kuanzisha kilimo cha spinach. Sasa baada ya kuendelea na idea na nini na nini kuboresha idea, nika soko hilo hilo lakini nikabadilisha dhana. Badala ya kuwasaidia tu kuanzisha spinach, nikawa nawasaidia kuanzisha bustani kwa ujumla, ambapo sasa nika transfer kutoka Spinach Pesa, sasa hizi inaitwa Profitable Garden. Hiyo ndio idea yangu. Kuna wasaidia watu wanaishi maeneo madogo kuanzisha kilimo kitachoweza kuwapa faida katika maeneo madogo.
Wow. Mwezi wa pili sasa umeget vibe kidogo, vibe alikuwa sana kama la mwezi wa kwanza, umeanza kufanya sales. Hey, what happened? Then inakuwaje kuwaje hapo?
Mwezi wa pili kalani matangazo kama dola 64 hivi. Nikapata sale ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikapata kama 540,000. Ah, nikasahau kabisa kama kuna biashara. Yaani nilipata pesa.
Kwa hivyo pata pesa ukasahau kama unatakiwa upambane.
Ah, kabisa. Kwa mwezi wa pili nikalani matangazo kidogo. Mwezi wa tatu, kulikuwa kuna leads wa mwezi uliopita wa pili, nikalani kidogo tu kama dola 6 hivi nikaachana. Nikapata kipato kama cha 14,700, yaani nikalani kama dola 6 hivi, nikapata kama 300,000. Nikapita nayo hiyo nikasema kuna haja kuendelea tena. Tena nakumbuka
So 16,000 ukapata return ya 300,000. Wait a bit mpaka hapo. Nataka kitu kimoja watu wajifunze. Umerun matangazo mwezi huu, then mwezi unaokuja ukarun matangazo kidogo, lakini bado ukapata pesa, si ndivyo?
Yeah, kwa sababu mwezi wa pili nilirun dola 64 nikapata 540,000. Faida hiyo, sio kwamba ndio na mwezi tatu.
Brother Hazi. Okay, so okay, kuna kitu nataka jamani tujifunze kwamba kwa nini tunawahamasisha watu waweze kujenga funnel. Okay, naona kidogo napata changamoto ya mtandao. Lakini nataka tuweze kukiongelea kitu kimoja hapa. This is the important ya kuwa na funnel ama kuwa na list. Yaani sometimes hatuhamasishi tabia kwamba kuto kurun matangazo, lakini uzuri wa kurun matangazo na kuwa una save zile leads zipo kwenye majukwaa yako, hata kama matangazo yakiwa hayapo hewani, una advantage ya kuweza kufanya sales. Sijui kama naeleweka hapo. Kuliko watu wengine wanataka tu wapige simu waishie hapo hapo moja kwa moja pasipokuwa na majukwaa. Hiyo ni jambo ambalo linaathiri sana biashara, si ndivyo Brother Hazi?
Yeah, of course. Yeah, ni sawa. Ni sawa kwa sababu angalia mwezi wa pili, mwezi wa tatu nilirun tu dola 6 lakini nikapata 300,000. Kwa hiyo nimeuzauza pia watu wa nyuma. Mwezi wa nne sikurun kabisa matangazo. Sikurun kabisa matangazo. Nakumbuka hapo nilipata changamoto ya mgongo kwa naumwa, nikaenda kijijini na nini hivyo. Lakini kama nimepata kama 450,000 hivi mwezi wa nne. Yeah. So hivyo ndio mambo yalivyokuwa. Sasa mambo yalianza kubadilika kuanzia mwezi wa tano. Na yalibadilika kuanzia mwezi wa tano baada ya kujoin sasa mastermind. Sio
Okay, so ulivyojoin mastermind mambo yakabadilika.
yeah, mambo hapo yakaanza kubadilika kwa sababu sasa mwezi wa tano sasa nikarun matangazo dola 127, yani kama 313,000 hivi.
Wow.
Nikapata faida ya 1,479,148. Ah, ilikuwa ni yangu, sijawahi kupata hiyo pesa. Nilifurahi mno. Nikasema, "Hey, hii inakuwa vipi? Yaani milioni."
Okay, so umeingiza milioni 1 na zaidi, yani umevuka milioni. So that was the success ambayo umefanikisha. Ndani yako ulijisikiaje? Ndani ya moyo wako, yani ulijisikiaje kwa ndani sasa?
Ah, ilikuwa super, ilikuwa super. Sasa yaani mimi naweza kutengeneza milioni. Sasa kitu kingine cha ajabu sasa, hiyo milioni napata wapi? Mwanzoni biashara zangu zimekuwa za kuwafuata watu, kukutana na watu, yaani mpaka mtu aje na akupe pesa. Mtandaoni mtu anakutumia pesa, unapata milioni. Nimekaa tu ndani hivi naelezea tu mambo yangu ya mboga mboga na natoa pesa. Ilikuwa hii kitu gani? Kumbe kitu inawezekana kabisa hii. Nilikuwa na furaha kubwa sana.
Wow, perfect. Okay, so naona pia muda wetu unatutupa mkono.
Yeah.
Okay, so labda nipate kufahamu kitu gani hasa ambacho kimecontribute kwenye mastermind wewe ukaweza kufikia level ya kutengeneza kipato cha milioni 7 kwa consistent. Kitu gani hasa ambacho tumeweza kukusaidia kufika mastermind sasa hapa consistency ya kutengeneza kipato cha milioni 5 ikaendelea kuwepo?
Okay, ni vitu viwili ambavyo naweza nikasema. Cha kwanza ni strategies. Strategies maana yake ni kwamba mkakati. Mkakati huu ukiufuata utapata matokeo. Cha pili ni discipline. Mimi nilikuwa na changamoto hii mambo ya kufanya fanya biashara ujasiriamali, unasoma soma vitabu, unaenda semina hii na hii. Kwa hiyo kuna kama mambo mengi sana kwenye akili kuhusiana na mambo ya biashara. Sasa nilivyo join mastermind ikawa kwamba bwana, sikiliza, tunafanya hiki na kinatakiwa kifanyike. Nakumbuka siku za mwanzoni changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo ni ile mambo kuulizwa mambo ya ripoti. Ehe, Ahazi, umefanya 1, 2, 3, umepiga simu, ehe, umerun tangazo dola ngapi, umepata leads ngapi? Kwanza ndio ikafanya kwamba kila siku kumbe kuna kutoa ripoti. Nakumbuka mwanzoni nilikuwa nadanganya kama siku 4 5 hivi. Sasa kichaguo kutokea baadaye nikasema niendelee kudanganya au nitoke? Kwa sababu naambia umepiga simu ngapi? Jana niliandika napiga simu 10. Ah, nimepiga simu 2. Na ilikuwa ni ukianza kuongea na mtu unataka uongee naye kila kitu unachokijua wewe. Simu 10 utaongea nazo saa ngapi? Hakuna. Sasa baadaye kama siku 5 hivi nikasema hapa kuna option mbili. Either niondoke au ni kuliko kuendelea kudanganya ni bora niondoke. Au kama nibaki nifanye.
Okay, labda nifahamu uondoke wapi?
Nikatengeneza
Ulikuwa utoke mastermind?
nitoke ndio. Sasa ninataka kufanya nini? Kwa sababu kama natakiwa nitoe ripoti afu natoa ripoti ya uongo nadanganya, si bora nitoke? Kilichokuja kutokea nikaweka mkakati. Nikasema sasa ili kweli nione nimepiga simu lazima niandike. Nakumbuka ile nilijiwekea discipline kwamba nitafanya kazi kama nitaweza kufanya kazi siku 30. Naandika kabisa nimepiga simu tarehe fulani naandika. Alafu nimeandika wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu, wa nne huyu. Ile ndio ilinifanya nikatengeneza discipline. Kwa ile strategy kwamba tufanye nini ili tuweze kupata matokeo. Alafu cha pili discipline, kufanya ripoti kila siku. Ile ndio ilibadilisha kila kitu kwenye biashara yangu. Nakumbuka mwezi ambao nilifanya consistent, mwezi wa sita nikafanya consistent, nikatengeneza milioni 3 faida.
Wow.
Ah, nikasema kumbe bwana maisha ni rahisi. Maisha ni rahisi.
Kwa umepasua lengo lako.
Nilikuwa na strategy na discipline.
Wow, amazing. Mimi nimefurahi sana kusema kwamba umefikia milioni 3. Wow, amazing. And because nadhani alisema milioni 3 kwa mwaka maana yake ni kama milioni 36, si ndio?
Yeah.
Si ndivyo iko hivyo jamani? Na sasa hivi umeshaingiza milioni 23, sio? Na una consistency ya milioni 7 7, maana yake possibly utavuka ile lengo lako, si ndivyo? Ulijisikiaje baada ya kuona nimefikia milioni 3? Wow. Because huku nimepatafuta kwa muda mrefu, moja ya ndoto ambayo nilianza nayo mwaka.
That's what target, lakini pia ndani yako ulijisikiaje pamoja na familia yako kusema wow, yani this is where I'm going sasa?
Yeah, kwanza nikaanza kutafuta watu ambao wanaingiza milioni 3. Nikaanza kuangalia kwenye ukoo wetu, nikaona mbona hii milioni 3.
Kwa kapima hadi uko.
Yeah, of course yangu ni mwalimu. Nakumbuka kuna siku aliwahi nyumbani amepata mkopo wa milioni 3. Alishangilia, yani alishangilia. Sasa nilipoingiza milioni 3 nikasema, ah, kumbe mimi nilikuwa na uwezo wa kumkopesha baba kipindi kile.
Hizi tunaita kuvunja laana za kifamilia na za ukoo za kifedha. Oh, that's amazing. So ume hit target ya milioni 3. Then unasema kwamba kumbe nilingeweza hadi kumkopesha baba. Si ndivyo?
Yeah.
Then na kitu ambacho umesema kimekusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri, cha kwanza ni strategy ambazo tayari tumesha share kwenye program, si ndizo?
Yeah.
Jambo la pili ni discipline, si ndio? Na ambayo kwamba kutokana unafuatiliwa kila siku, hakikisha umefanya, kisha unafanya.
Discipline, yeah.
Mara kwanza uliona unadanganya, baadaye ukaona kuna mawili, niondoke ama nifanye ninachotakiwa kukifanya.
Yeah.
Yeah, so that's amazing. So labda ni tujibu kwenye ile swali la watu wasema mimi nipo na mzuka, niko excited na nini. Nakumbuka miongoni mwa sheria zetu kidogo, mastermind kidogo, sisi tunataka watu ambao wako very serious, na tunawaambia guys, we are very serious. Sisi mastermind hatutaki mtu tu anasema anataka mafanikio na hayupo tayari kufanya kazi. Na ndio maana ukiangalia wanafunzi wetu wa mastermind wanafanya vizuri kwa sababu tuko very disciplined kuhakikisha mnafanya kazi mfanikiwe, kwa sababu hakuna mafanikio pasipo kazi. So we doing that kwa level sababu tunataka watu wafanikiwe. So ukiwa una show up kila siku inakusaidia. Sasa nataka tujibu swali ambao nakumbuka niliuliza hapa. Watu walisema ninakuwaga na motisha na morali, lakini baada ya muda ile kazi ama motisha kufanya kazi inashuka, nakuta mwezi unaisha sifanyi chochote. So nataka nikwambie kitu kimoja. Ukishakuwa na mtu anayekusimamia nyuma na unaenda ku show up kila siku, ile kitu inakusaidia sana, si ndivyo brother Hazi?
Yeah, ni kweli.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwenda ku show up. Niwaambieni kitu, brother Hazi anasema alikuwa anadanganya. Kwa kudanganya, kwa kuwa unaendelea ku show up, unaenda kwa mtu nadanganya siku ya kwanza, natakiwa niendelee ku show up, nadanganya siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Sasa unajua kuna kitu kimoja, ukidanganya alafu ukaondoka, ile taa ya kukuamsha haiji. Lakini ukidanganya siku ya kwanza, siku ya pili, na kila siku unaenda pale kusema uongo, roho yako ndani inakusuta, si ndivyo? Sasa kwa sababu inakusuta, kwa sababu kuna mtu anakusimamia, unajibidi tu usema kwa sababu sina namna, kuna mawili, niondoke ama nibaki nifanye ninachotakiwa kukifanya. Brother Hazi akaamua kubaki kufanya anachotaka kukifanya. Leo tunasherehekea mafanikio yake, lakini anashare na sisi strategies ambazo amezitumia. Hii nataka kushare kitu gani hapa? Ni kwamba kama unataka kufanikiwa na bado haujawa mwanafunzi wetu, na kushauri jambo moja, jiunge na program. Na ni ushauri, sio lazima, lakini kama unataka kufanikiwa, because wewe mwenyewe kujitiki accountable ni ngumu. Unahitaji mtu ambaye anafahamu unapotaka kwenda, atakusimamia, utaenda kutoa ripoti kwake. Lakini pia kama wewe ni miongoni mwa wanafunzi wetu, hakikisha you show up. Unajua kuna kitu kimoja, kuwa umejiunga na mafunzo yetu ni jambo moja, kufanikiwa ni jambo la pili kama utafanyia kazi. Kwa kufanyia kazi ni jambo la pili. So kama utajiunga na program alafu utapotea, hauwezi ukafanikiwa. Kama utajiunga na program na ukawa na show up, unaulizwa, una share maswali yako, unauliza changamoto zako, we guarantee you to succeed. Tunakuhakikishia utafanikiwa kwa sababu the key is showing up. Kushow up kunasababisha wewe kufanikiwa. I think ile swali la kwamba mimi niko na motisha alafu sioni chochote cha baada ya muda motisha inaisha na sijafanya chochote, lile swali nimelijibu vyema. Umefanikiwa kuhit 3 million kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimekusaidia kujenga nidhamu ni hiyo. Okay, umeshafika milioni 3, then what happened katika kuendelea kukua mpaka unafika milioni 7? Unaweza kutuambia vitu gani vikakusaidia kuweza kuscale mpaka kufika milioni 7?
Oh, sawa. Yeah, bado strategy na discipline imekuwa ndio kitu cha msingi kwa sababu mwezi uliofuata nikatengeneza milioni 4, kwa nika grow, nikatengeneza milioni 4 faida ambayo ni mwezi Julai, mwezi Agosti, mwezi Julai ya. Mwezi wa 8 sasa. Hii sasa ilikuwa ni kuvunja sijui nini inaitwa laana au rekodi. Unajua kwenye maisha kuna vitu viwili, unaweza uvunje laana au uvunje rekodi. Kuvunja laana ni kufanya kitu ambacho watu wa mazingira yako hawajawahi kufanya. Kumbuka nimeshare kuhusu baba alipata mkopo wa laki milioni 3 akawa na share na sisi sasa kutengeneza milioni 7 rafiki yangu huu mwezi wa 8 kwa mwezi. Ilikuwa ni shughuli.
Ilikuwa ni shughuli mno, ilikuwa shughuli sana. Nikasema hivi ni kitu kweli inawezekana, imekuwaje?
Wow.
Of course mambo yakaanza kubadilika sana. Ilibadilika kwanza nilipoanza kupata milioni 1. Kitu kilichonisaidia kuna nini sasa kuweza kufanikiwa hivyo ni ile yani strategies ambazo tunapeana na ripoti za kila siku. Unajua, yani sijui hata kama mtu ni mvivu kiasi gani, ni mjinga kiasi gani, ni mzembe kiasi gani, kitendo cha kila siku unatoa ripoti, kila siku unasikia waliofanikiwa, kila siku unaulizwa wewe, unaulizwa wewe. Yani ilifanya, yani unaona sasa imekuwa sasa ni kama kawaida. Kwa sababu imefika sasa level mpaka mwanzoni kupiga tu simu unaanza kujiandaa, unasema ngoja nitafute mazingira fulani nikae sehemu fulani. Sasa hivi niko kwenye IC, niko nasema kwani si utume pesa sasa hivi? Unakosa offer, tumekwambia offer inaisha na ni watu wawili. Tuma sasa hivi. Sasa zamani unaweza kujitafuta hivi nikakai wapi, sio nipige simu, sio nini. Kwa hiyo ile strategies na zile discipline level ndio imefanya sasa unaweza kuona kitu cha kawaida tu. Yaani kuna siku inatokea unaona leo hela haijaingia au nimeshtuka. Kuna saa mwanzoni hela ikiingia unashtuka. Imeingia. Yaani kuna kale kamudi fulani kale ka imeingia. Sasa hivi isipoingia unaanza leo vipi imekuwaje kwani?
Okay. Okay, so umezoea miamala. Mara ya kwanza ulikuwa katika stage ya kwamba imeingia, unainua simu yako like imeingia. Then sasa hivi umefika katika hatua ambayo leo haijaingia na mpaka sasa hivi. Maanake ni kwamba kila siku hakuna siku imepita.
Unashangaa.
Yani inawezekanaje hamna hela mpaka sasa?
Unashangaa.
So this is the thing guys ambayo tunawaambia. Yani na sisi wanafunzi wetu hususan wa Mastermind, yani kuingiza pesa kila siku limekuwa ni desturi. Tuna wanafunzi I think mmoja mwingine tukija tutashare naye pia story yake, ameshavuka kipato cha zaidi ya milioni 10 na wanafunzi wanaovuka milioni 7 sio Ahazi pekee yake, tunao wengi na wanavuka milioni 5. We have now. Moja kitu ambacho tunahakikishia ni kwamba unapokuwa unawajibika, it's guarantee you kufanikiwa. Umeweza kuingiza hatua ya kwanza ulikuwa huingizi pesa, then nakuja nafikia unaanza kuingiza pesa kwa mwendelezo mpaka siku usipoingiza pesa unashtuka. Brother Hazi anasema anashtuka like hey, mbona hamna kitu hapa vipi? Kidogo anapata mashaka. So labda tufahamu, tumeona pia umeshare, umefanikiwa kulipa madeni, umefanikiwa kujenga nyumba, sasa hivi familia yako inakaa vizuri. So tuanze katika upande wa madeni, kitu gani hasa ambacho kimekuwa kikikusumbua kwa muda mrefu katika upande wa madeni, na siku umefanikiwa kuyalipa ulijisikiaje?
Nakumbuka hichi kitu kina nani nikikumbuka inaniumiza sana. Nakumbuka siku tuko kwenye live na doctor akasema, Azi, unaweza ukatengeneza milioni 9. Wakati huo nakumbuka nadaiwa 90,000 na mtu, yani kila saa nikiona simu yake nataka hata kuzimia.
Unaamua unaweza ukatengeneza mara 100 ya pesa unayodaiwa.
Yani ilikuwa ni kitu kama unamjibu lakini unawaza deni. Jamani, kudaiwa ni bora udaiwe ukiwa na hela. Yani kama sasa hata akinidai na sasa huyu naye anachekesha kweli. Hebu wacha nimprintie sasa hivi hapa afu nimtumie. Nakumbuka moja kati ya statement doctor alisema unaweza kutengeneza mashine ya kutengeneza pesa. Hiyo kitu ipo. Hiyo kitu sio uongo. Kuna mtu yuko hapa sasa hivi anasema haya maneno. Yaani kuna saa bora udaiwe una uwezo wa kupata hela. Sio udaiwe alafu hujui hiyo pesa unatoa wapi. Mtu alikuwa anadai 90,000, nikawa anadaiwa 90,000, nikawa anadaiwa 300,000. Yaani ni changamoto, ni changamoto. Kipato kilivyoanza kufika tu milioni nikaanza kulipa madeni ya watu. Kwa hiyo nilijia furaha, furaha inaumiza, inaumiza. Yaani unatembea mpaka unawaza hivi yule mtu ananiona hapa nini? Simu ikiwa inaingia hivi tena namba nyingine unaanza kuwaza. Sasa unakosa hata kupata mtu amekuona kwenye tangazo kisa unadaiwa. Nilijisikia furaha sana kulipa madeni.
So of course, this is one of the thing ambavyo tunaona. Of course na wanafunzi wengi sana tumeona wakifanikiwa kulipa madeni. Another guy nakumbuka Elia Sereka pia alifanikiwa, aliweza kufanikiwa kulipa madeni anadaiwa. So lakini kama
Yeah, so baada ya sasa kuwa nimelipa madeni, kilichokuja kutokea nilikuwa na kiwanja of course ambacho nilinunua kipindi cha nyuma. Lakini nimepanga kwamba hapa najenga room mbili kwa sababu mimi na familia yangu sasa hivi of course tunapangisha, tunakaa room mbili. Nikasema hizi room mbili nikija kufanikiwa kuzijenga nitafurahi sana. Kwa nikaweka material kidogo kwa miaka kama mitatu hivi nimenunua tofali kama 3 hivi. 300, 500 of course. 500 ni kama nimenunua na material na nini. Kipato kilivyoanza kuingia rafiki yangu, kilichokuja kutokea, nyumba ikawa inajengwa mpaka watu wanasema huyu jamani boss wa watu.
kumbe ni spinach mjini, hizi mboga mboga unazouza bustani.
Yaani hizo mboga mboga hizo rafiki yangu zinaamsha mjengo. Nikaanza kujenga. Kwanza fundi mwenyewe yani anajikuta kesho anaambia wewe utaingia tu kazini, utaingia tu kazini, utaingia tu kazini, utaingia kazini. Yeah, of course namshukuru Mungu nimeweza kufanikiwa kujenga nyumba ambayo ina vyumba 6. Ni nyumba ya vyumba 6 na chumba ambacho ni special ambacho mimi nakiita ofisi.
money making room, chumba cha kupigia simu. Nikitulia huko nikitoka lazima nitoke na milioni 5. Sasa nimejenga kimekamilika, nimeingiza umeme. Of course sasa hapa mjini na mimi naanza kuitwa baba mwenye nyumba.
Okay, so let's get back. Umefanikiwa kujenga nyumba na watu wengi hapa wamecomment ya mimi kufanikiwa kuweza wanatamani pia kuwa baba wenye nyumba, mama mwenye nyumba kama wewe. They have fire emoji a lot hapa. So turudi kwa upande wako, umejisikiaje hasa baada ya kuona nyumba yako inajengwa kwa consistently? Wanasema fundi kila siku unaambia utaingia kazini, utaingia kazini, na sasa hivi wewe ni miongoni mwa wenye nyumba hapa mjini. Unajisikiaje na ulivyoweza kukamilisha ile nyumba? How do you feel inside you? Ndani ya moyo wako unajisikiaje?
Yaani nzuri sana. Siku hiyo nikiona mudi yangu imepotea nashukaga tu kwenye nyumba yangu. Nikifika kule mudi na inarudi. Yaani vitu vikiwa havieleweki, naenda tu kwenye nyumba yangu nasema hazina akili bwana. Kwani mpaka nimefikia hapa imekuwaje? Hivi kwa nini kitu kinakataa? Very interesting. Yeah. Hata leo nilikuwa huko ndio napangia malengo.
Oh, hongera sana.
Hata leo nilikuwa huko napangia malengo ya kwenda 12 million. Nikasema hapa.
Woo! 12 million guys, yani milioni 12 zinakuja. And wewe niwaambieni kitu. The good thing is with Mastermind ni kwamba the moment unapanga malengo na unapata mtu wa kukusimamia, we guarantee you kufanikiwa. Brother Hazi amepanga mchakato wa milioni 3 kwa kitambo na amefika milioni 3, amefly milioni 7, milioni 7. Guys, milioni 12 are real. Just wait and see. Yani subirini muone. Lakini I believe kitenda kwako. Nadhani unaweza kusikia kwambia naenda kupangia malengo kwenye nyumba yake. Nyumba ambayo anaenda kuingia akiwa kwenye nyumba, sijui ataenda kuingia akiwa anaingiza milioni ngapi? Milioni 20, 30, I don't know. Sijui inamalizika lini, lakini just wait and see. So let's get back to Brother Hazi. Amefanikiwa kujenga nyumba na sometimes unasema hata ukiwa umeishiwa mood unarudi kwenye nyumba yako unasema wow, Ahazi una akili sana. Yaani mpaka umefika hapa. Haya mambo yanawezekana mengine. So let's get back. Sasa hivi umeshapiga hatua na maisha yako yanakwenda vizuri. Labda nifahamu, tutarudi, kuna baadhi ya vitu basic kidogo nataka ni watu wajifunze. Kwa kawaida matangazo yako unayafanyaga vipi? Watu wanaingia nini, mchakato wako wa kuuza uko vipi? Labda utuelezee hatua kwa hatua, uchambue ili watazamaji wetu pia hapa waweze kujua kiundani unafanya kitu gani. Nataka na wao hii concept wakae kichwani, ili wakitoka hapa sio tu wawe excited, angalau kwa haya mafunzo ya bure ya leo tuweze kuwasaidia kupiga hatua na tuweze kuona kwa namna moja ama nyingine wengine wanapata na pesa za kuanza yaani za kuendesha biashara zao ama za kujiunga na program kabisa. So welcome bro.
Okay, sawa. Kitu ambacho nafanya, nalani matangazo, kisha baada ya kulani matangazo kule watu wanakuja inbox. Wakija inbox WhatsApp na save number, nikisha save number wanaingia kwenye jukwaa. Then natoa value kwa muda wa siku 3, kisha natoa offer. Then nakuwa na extra square bonus, basi hivyo ndio jinsi nafanya. Kwa hiyo nikishatoa offer, kama watakaochukua watachukua, watakaopiga kimya watapiga kimya. Then ambacho nakifanya baada ya hapo sasa ni kufanya follow up kwa wale watu ambao hawajachukua offer, kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimewafanya wasichukue. Nitasikiliza kitu gani, wale ambao itafaa close nita close, wale ambao wanaendelea kutengeneza imani basi wataendelea kunifuatilia.
Anyway, let's get back to the point. Umesema watu wanaingia kwenye jukwaa, I mean unatangaza kwanza Facebook na Instagram. Wewe nifahamu kitu gani unakitangaza? Unatangaza bidhaa, huduma unayouza ama unatangaza kitu gani hasa? Ningependa uweze kukielezea ili watazamaji wetu upande wa YouTube waweze kuelewa exactly kitu gani unatangaza na katika kutangaza kwa nini unatumia njia hiyo ili nao pia waweze kwenda kuapply kwenye upande wa biashara zao.
Okay, sawa. Nachotangaza ni utatuzi wa tatizo. Kwa mfano, mi kwa sababu nadili na watu ambao wanaishi maeneo madogo, kwa hiyo tunawasaidia kuweza kuanzisha bustani katika maeneo yao madogo. Kwa ambacho nakitangaza ni kwamba namna gani wanaweza kuacha kununua mboga kwenye magenge, mboga mbovu, mboga ambazo chafu zimemwagiliwa na maji machafu au mboga ambazo zimepigwa madawa. Kwa nachotangaza mimi ni jinsi ya kutatua tatizo la wao. Wananunua mboga lakini hawapendi kununua hizo mboga. Sio kama hapa nitakuwa nimenipata.
Okay, sawa. So ukishafanikiwa kutangaza, labda nipate kufahamu kitu kingine. Umefanikiwa kutangaza, watu wanakuja kwenye jukwaa. Kwenye jukwaa lako unafundisha kitu gani hasa? Unawafundisha sayansi ya darasani ya mboga mboga ama kitu gani hasa unachowafundisha Ambacho kinawafanya watu wawe tayari kununua huduma yako?
Okay, sawa. Yaani wanafundishwa ni kwa namna gani wanaweza kuotesha mboga. Simple kabisa. Science kama ni sayansi basi ni ile sayansi ambayo ni simple. Kwamba wanatakiwa kuwa na udongo wenye mbolea, kama atanunua miche, atanunua mbegu, anaotesha. Simple tu, yani kama watoto wadogo wanacheza na makopo vile wanajipikirisha. Hivyo tu. Kwa hiyo wanafundishwa sasa ile kuna mafunzo ya awali.
Okay, sawa, that's very good. Okay, sawa. So baada ya mafunzo ya awali then unatoa offer na umesema wewe unauza sana kupitia status, si ndivyo?
Yeah, status na broadcast ndio sehemu ambazo mimi ndio nauza sana, na kwenye simu.
Okay, sawa. So ukishamaliza kutoa ofa kwenye jukwaa lako, unaanza hapo hapo kuwapigia simu ama inakuwa vipi? Na kama unawapigia simu, una specific script ama unapiga simu I mean, unaongea nao random?
Hapo.
Labda pia tufahamu na hilo.
Okay, sawa. Nikisha okay, let's say nimetoa offer leo, kwa ninatoa leo offer kwenye group, basi nikishatoa offer natoa offer kwenye saa 7, saa 8, watakuwa washasoma hiyo offer mpaka jioni saa 2:30. Kwanza nafunga group mpaka saa 2:30 watakuwa wamesoma. Nitakuwa na darasa la saa 2 nitafundisha. Siku ya pili natuma ile offer inbox kwenye broadcast. Then ikifika siku ya tatu ninatuma ujumbe kwenye group kwamba kama utakuwa interested, nataka kuongea na wewe kukusaidia jinsi ya kuboresha idea yako ya kilimo. Kwa hiyo watakomenti pale simu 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 basi. Then wale ambao wamekomenti simu ndio nitaanza kuwapigia simu. Na katika kuwapigia simu tunayo script ambayo tulifundishwa, tulielekezwa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ile ndio script ambayo naitumia. Kama ni kuboresha kulingana na soko langu basi ni sehemu chache tu, lakini nafuata ile script. Sasa kwa sababu sasa nimeshapiga simu mara nyingi, kwa hiyo ni kama iko tu ambayo ukiwa unaongea unajua unafuata hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea.
Okay, so Brother Has, naomba kufahamu jambo moja. Kuna hii changamoto moja watu wengi wanakutana nao hususan wanafungua magrupu. Anafundisha kwenye jukwaa lake vizuri, watu wanakuwa excited, anatoa offer, watu wananyamaza. So kabla hatujaanza hapo, labda nifahamu, kwa kawaida kabla hujatoa offer huwa kuna mazingira unayaandaa watu kupokea ofa yako, na kama ndiyo, then unaandaa kitu gani unakifanya ambacho kuhamasisha watu kuweza kunaniliu, kuweza kujiandaa na ofa yako, then kisha unatoa ofa. Labda nifahamu hapo pia uweze
Okay, maandalizi yanakuwepo na yanakuwepo kuanzia siku ya kwanza mtu anaingia. Na hili ndio kosa ambalo mwanzoni nilikuwa nalifanya, lilikuwa linaniletea shida huku mwishoni. Pale mwanzoni lazima uwe very clear na uhakikishe yule mtu amekuelewa kabisa kwamba kitakachokuja kutokea baadaye ni nini. Zamani kwa sababu nilikuwa na ile unatamani watu wajae kwenye group na nini, yani wewe ukiona leads ni wengi ndio unafurahi. Baadaye nikaja kugundua kumbe hata ina maana yoyote. Kumbe kuna qualified lead na wale lead wengine ambao ndio ajabu ajabu. Samahani kusema hivyo kama itakuwa imekuwa sio nzuri. Pale mwanzoni tukianza mafunzo kabisa, kuna ujumbe wanatumiwa ambao wanakaa nao karibia masaa 3 kama mimi sijaanza kufundisha. Na ninauliza kabisa, jamani, huo ujumbe kila mtu amesoma? Ule ujumbe unahusisha nini? Unahusisha kumweleza bwana, tumekukaribisha katika grupu hili, utafundishwa 1, 2, 3. Hivi vitu tunavyokufundisha tunakupa bure, lakini huwa tunachaji pesa. Sasa sisi tumekukaribisha, tutakufundisha bure, isipokuwa huko mbeleni kama mtataka tukushike mkono zaidi, kutakuwa kuna madarasa ya kulipia. Sasa kama hauko tayari kusikia mambo ya kulipia huko baadaye, ni bora uondoke sasa hivi au ubaki kwenye grupu usikilize, lakini tutakapotoa hiyo ofa usirespondi chochote. Kwa hiyo tayari anakuwa ameshaambiwa. Tena jana tu kimenikuta kitu cha namna hiyo. Jana tu nimetoa ofa, jitu lingine likaanza kuropoka. Angalia sasa, tuliambiwa bure. Mimi nikatulia. Wakaanza wenyewe wakasema, ndugu yangu, si ulishaambiwa toka mwanzoni kwamba kuna kulipia huko mbele ya safari? Na ulishaambiwa kabisa kama hutaki ondoka. Kama unabaki basi usirespondi chochote. Mbona wewe sasa hivi unachanganya mambo? Hiyo ni jambo la kwanza.
Wow. Thanks. Yeah, so I think jamani guys tunaelewa kama mmenufaika na hichi kitu, naomba mkiweke kabisa akilini. Maandalizi ya kuuza yanaanza siku ya kwanza. Brother Hassan anasema from the beginning of the day anawaambia kwamba sikilizeni, nitawafundisha lakini kutakuwa kuna huduma ya kulipia. So kama hauko tayari kuona nikitumia kukuuzia huduma fulani ama kitu fulani, ondoka sasa hivi. Au ikifika ule muda wa kuondoka, au ikifika ule muda nimeweza kufundisha, nataka kutoa offer, wewe kama umeamua kubaki usirespond chochote. So this is the thing ambacho mwisho wa siku watu wanakuja hata akiweza kwenda complain, oh, mbona tuzia, wenyewe wanaanza kumwambia oya, haukushtuka mapema, mbona tulielekezwa, mbona tulijulishwa. Kwa hiyo badala ya kuonekana wewe unafanya kitu cha ajabu, yule anaisha kaka kugoma kwenye kutoa huduma yako ya kuuza, yeye ndio anaonekana wa ajabu. I think guys tunapata concept hapa kwamba mambo gani nitakuwa kuyafanya. So kama na hili kosa umewahi kulifanya, naomba ucomment hapa chini, ndiyo nimewahi kulifanya hiyo kosa. Hakutokuambia ona Hata kuwafundisha bure, then unakuja kuwashtua tu offer hii hapa. Please tunaomba comment hapa chini. Then brother Has, tunaweza tu so umeshafahamisha, unakuja unawafundisha. Then umeshasema pia kwenye upande wa unakuja unawapa offer, then unatumia kwenye broadcast, lakini pia unawapigia simu, si ndivyo?
Yeah, sasa pale kabla ya kutoa ofa nyingine, yani kuna step mbili za kumwandaa mtu kwenye ofa. Cha kwanza nimemwandaa anavyoingia. Cha pili nakuja kumwandaa kabla sijaweka ofa. Of course nitakuwa naangalia engagement, watu wanarespond vipi na nini. Japo mimi na siku yangu ya kutoa ofa, nitafundisha siku ya kwanza, ya pili nikiona wana vibe nawapa ofa. Lakini rasmi kabisa ni siku ya tatu. Kwa siku ya tatu na ndio siku ya kutoa ofa. Kinachofanyika na cha kwanza kabisa nawaambia hivi, ningependa kujua kama mmefurahia na haya mafunzo, kwa sababu ninayo zawadi ya programu yetu ya kulipia ambayo nitawapa kwa bei ya punguzo. Kama uko tayari kusikia kuhusiana na utaratibu wa jinsi ya kulipia, comment hapo chini 1, 2, 3, kama vile ambavyo natuambiaga kwenye group. Kama idadi ikifika kiasi fulani nitatuma hapa, isipofika natumia inbox. Kwa watatiririka. Wakitiririka, nikiona idadi imefika natupia ofa. Sasa mimi nikishaweka tu ofa nazima group. Nikishazima group natulia. Mwenye interest atanifuata inbox. Ambaye hatakuwa na interest kwa sababu niliwahi kukutana na hizo changamoto. Sijui nini, wanaanza kuibua mijadala yao pale. Mimi sitaki. Cha kwanza. Alafu cha pili unakuta ofa wanaiweka juu, wenyewe wakianza kuchati na kwa mbali. Kwa natamani pale ikiwekwa tu mwisho, hata kama yule mtu alikuwa hajaona, aje aione pale. Basi. Kwa hiyo nitakuwa na darasa la baadaye, nitafundisha darasa. Nikishamaliza darasa, sio kila nikimaliza darasa naweka ofa. Nikiweka ofa siku ya kwanza, siku ya pili nitatuma inbox kwenye broadcast. Siku ya tatu ndio nitairudia pale kwenye group. Then nitakaribisha wale wa kupigiwa simu, umeona ofa na nini, ndio nitaanza follow up za kupiga simu.
Wow, okay. Wow, safi. So guys, nadhani mmeweza kuelewa vile mchakato wa Brother Has anachofanya. Ofa ya kwanza kwenye group, then siku ya pili kwenye broadcast, then siku ya tatu anatuma tena ofa na kuanza kupiga simu. Na umesema pia umekuwa ukiuza sana kupitia status. Kitu gani hasa umekuwa ukifanya kupitia status kinasababisha pia kuuza? Labda tushare na sisi pia watu waweze kujua kitu gani wanaweza wakafanya kwenye status ili waweze kutumia hiyo mbinu kwenye kuuza.
Okay, moja kati ya mafanikio makubwa ambayo naweza nikasema nimeyapata kwenye mastermind ni ile discipline pia kusave number.
Ndio.
Siku zote ili jambo huwa napenda kuzungumza kwa sababu nafikiri mimi ndio limenisaidia kwenye biashara. Kusave number, ndugu zangu, ni headache, lakini ni moja kati ya tukio ambalo ukiliacha ni kama unatangaza bure. Kwa sababu nilichokuja kugundua, kuna kitu tumejifunza pia kinaitwa sales cycle. Lazima ujue kwamba wewe unafanya mauzo baada ya muda gani. Ni kitu ambacho ukichelewa kukielewa, hii biashara unaweza ukaacha. Nafikiri kuna mtu aliniuliza kama nimewahi kufikiria kukata tamaa. Ni kweli kabisa. Kuna saa nikasema, kwa sababu mimi kuna siku imewahi kupita grupu 13 sijauza seli hata moja na matangazo yako hewani. Ndio nilipokuja kugundua mambo ya status na broadcast, na nilikuwaga si save namba mwanzoni. Niliwahi kuwa na magrupu zaidi ya 23 hajaseviwa. Sasa nilipokuja kwanza kusave namba na kugundua system ya biashara yangu, ndio mambo yakaanza kutokea. Sasa kwenye status na kwenye broadcast nafanyaje? Naweza nika establish offer fulani, hata kama ni ndogo kiasi fulani. Alafu ile offer, si mtu akitaka kulipia namwambia andike neno offer. Nenda kwenye simu. Nitakapoanza kuongea naye kwenye simu nitamwambia, hiyo offer haikufai ndugu yangu. Wewe kwa nini usichukue offer nyingine? Sasa katika kuzungumza ndio hapo unapojua mtu kwamba huyu anafaa kupata offer gani. Kwa hiyo kwenye status na broadcast imekuwa inanipa kama tension ya kupata watu kuwapigia simu then kushare nao kuhusu offer zile ambazo nimewahi kushare nao. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba unasikia, okay, niliona lakini sikuelewa. Naambia ya ndio hiyo sasa vipi? Na offer ilishapita. Kwa hiyo ndio hivyo. Isee jamani nafanyaje? Naambia ndio hivyo. Sasa mwalimu tunafanyaje? Namwambia okay sawa. Sasa sikia. Haya lipa hiyo pesa leo. Nikikupa offer lipa leo. Jamani sasa mwalimu. Naambia okay sawa basi nenda kajiandae tafuta hiyo. Kwa mfano mimi nauza programu yangu nauza 380,000, programu kubwa. Lakini bei yake halali 540,000. Programu ndogo 186,000. Alafu bei yake 330,000. Naambia sawa, nenda katafuta 540,000. Sasa mwalimu mimi nifanyaje? Naambia sasa sikiliza. Hivi uko serious au unanipotezea muda wangu hapa? Sasa siku hizi nimekuwa niko strict sijui kwa sababu ndio hela zimeanza kuingia. Zamani nabembeleza jamani.
Yeah, this thing is serious guys. Unajua ukiwa hauna pesa na una struggle, unakuwa unabembeleza watu wakulipe. Ukiwa umeshajua thamani yako, you don't ubembelezi watu, ni kwamba watu wanakubembeleza kukupa pesa. And we are young guys, watu wanabembeleza kupewa pesa, sio mara moja. Na ushakushare screenshot, nakumbuka mtu anakupigia na amekutumia ujumbe kwenye inbox yako anakuambia, sasa kaka, mimi ndo nimekosa hii nafasi. Alikuwa hata hajalipa pesa bado, na alikuwa nadhani ilikuwa ni program ya juu ile, na kumbuka Omar akakushauri mpigie simu, then yeah, ukafanya sale.
380,000.
So guys, these things are really, yani vitu ni vya uhakika, hususan unavyofanyia kazi.
Sasa hichi kitu nataka watu wajue kitawasaidia. Mimi ndio kimekuwa kinanisaidia.
Ukishambana mtu kwa mfano ameona ujumbe wowote, ukamwambia sikiliza, hiyo program itakufaa. Itakufaa hii hapa na kwa sababu 1 2 3. Sasa sikia, kwa hiyo vipi? Na ofa ishapita na tushia kuambia kabisa na ulitumiwa hadi inbox. Kitendo cha kumtumia mtu offer inbox, it is very very important, kwa sababu itakufanya hata kesho akijifanya sikuelewa, sikusikia, sijui ni nini, unamtagi pale, unamwambia hii hapa ukuona, mbona ulifungua? Ah, isee, kweli kabisa. Kweli kabisa. Naambia okay sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, saizi muda wa ofa umeisha, lipa 540,000. Eh, jamani mwalimu. Naambia okay sawa. Basi sawa, lipa. Okay, sasa mimi nikikwambia ulipe 380,000 leo unalipa sasa? Au ndio mambo ya kwanza kunipa story? Nasikia. Ah, jamani sasa hapa Mungu sijui nifanyaje. Naambia sasa sikiliza. Kwani wewe nikikupa muda utalipa baada ya muda gani? Lakini nakupa sharti moja. Leo kama uko serious lipa kiasi unachoweza lipa. Mimi nafikiri matangazo yangu hapa mwishoni yameleta shida sana kwa sababu nilikuwa na badilisha namba kwa ajili ya kusave. Mauzo yangu mimi mpaka wiki moja kabla ilikuwa si milioni 4. Hii milioni 3 nafikiri imeongezeka siku chache za mwisho kabisa hapa. Yaani siku chache za mwisho hapa. Forma imekuwa ni hiyo hiyo.
Yeah, nakumbuka.
Forma imekuwa hiyo hiyo, kuwapigia simu na kuambia lipa. Sasa mimi commitment yangu ni kwamba sasa sikiliza. Wewe uko serious kweli nikikupa muda utajiandaa baada ya muda gani? Ah, sijui baada ya sijui nini. Naambia sikiliza. Haya, kama uko serious leo unalipa shilingi ngapi? Hicho kitu ni muhimu mno. Nimekuja kugundua mtu akishalipa pesa na kukumbuka. Kama hajalipa, watu wote ambao hawajalipaga, yani kama walirudi kwenye 10 ni mmoja. Juzi mtu mmoja ndio huyo nikasema huyo leo ni mpya. Yaani kwenye ofa ya 195,000 amenipa 10,000. Nikasema haya lipa hiyo hiyo rafiki yangu. Akaniambia kesho mimi namaliza. Ah, jamani jana jamaa ametuma 185,000. Nikasema hii ni mpya. Kumbe kuna nguvu kwenye kumwambia mtu aanze kuweka hela. Kwa hiyo sasa wengine wanakuuliza sasa nilipe shilingi ngapi ndio itafaa? Niambia haya, ukiniambia mimi nikwambia ulipe shilingi ngapi, lipa yote. Nimekwambia pesa ambayo wewe unajiona uko serious na uweke hiyo pesa, alafu kesho muda ambao utajisikia wewe ndio umalize. Tena naambia utakaojisikia wewe. Wakishaweka ile pesa unashangaa baada ya siku chache tu, mwalimu nimekuja kumalizia. Kuna mmoja alilipa 40,000 amekuja kumalizia 340,000 na nafikiri nilishare pia. Kuna mmoja alilipa 10,000 akaja akamalizia 185,000. So hicho ni kitu ambacho unakuta kwa hiyo status na broadcast zinanipa mimi attention ile ya kuwapata watu na then na communicate nao. Kwa hiyo nauza kwenye status, broadcast na kwenye call.
Lakini I'm so grateful, asante sana kwa amazing experience ambao umeshare na sisi. Na tumaini guys tumejifunza vitu vingi sana. Nichukue nafasi hii kusema asanteni sana kwa muda wenu. We had a long live, lakini nashukuruni mmeweza kubaki mpaka sasa hivi. Hongereni sana and salute and shout sana kwenu. So so thankful kwenu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba pia tunatoa nafasi ya kama wanatamani kushikwa mkono, kama tulivyosema, Brother Ahazi anasema kitu cha kwanza amekuwa na malengo, jambo la pili amekuwa na strategy, jambo la tatu ni discipline. Na discipline unapata kwa kuweza kusimamiwa na mtu ambaye anakuongoza. So please, kama unatamani pia kuwa miongoni mwa watu ambao kushikwa mkono na sisi, then tuna offer kabambe ambayo iko mezani. So either utajua kwa program ya Online Profit University Plus ama University Mastermind. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. So we wish you all the best, Super Champions, na then tutazidi kuwasiliana. Yeah, so thank you a lot guys. Ni watakieni wakati mwema na usiku mwema. Wish you all the best. Tuzidi kupambana, ushindi uendelee, tukutane kwenye kumiliki majumba kama anavyosema Brother Ahazi. All the best guys.